Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza fungu lile la 8, neno la Bwana linasema, lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nini? Lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nini? Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akiisha kuajilia nani? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Na hivyo ili tuwe wabeba nuru, ili tuifanye kazi ya Mungu aliyotuita kwayo, maana agizo la kuenenda si ombi, ni amri. Mungu ametuamrisha ya kwamba enendeni. Na Paulo anaandika anasema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa nini anasema ole wangu? Kwa sababu tumewekewa sharti. Sasa ili tuweze kufanikisha utume huu ambao tumewekewa mikononi mwetu, ili jitihada zetu hizi ziweze kuzaa matunda, ni lazima tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Pasi na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, jitihada zozote tutakazozifanya za kuongoa roho haziwezi kuonekana na matunda, kwa sababu jitihada hizo hazitakuwa na nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo pekee yenye uweza na nguvu ya kumuokoa mdhambi kutoka katika minyororo ya dhambi na kuikata na kumvuta kuja katika upande wa nuru. Na nguvu hizo pekee ndizo zinazoweza kufanya ujumbe. Fundi mitambo unaharibu sasa. Ungeacha tu vile tulivyoanza. Ujumbe huu ambao jana niliwaambia malaika anaonekana anapaa. Tuliona hatembei, hakimbii, bali anafanya nini? Anapaa. Ili ujumbe huu wa malaika watatu uende kwa kupaa, ni lazima tujazwe na nguvu za Roho wa namna gani? Mtakatifu. Mjumbe wa Mungu anaandika, anasema katika kitabu kile cha Great Controversy ukurasa wa 611, kazi kuu ya Injili haitafungwa kwa udhihirisho mdogo kwa uweza, anasema udhihirisho mdogo wa uweza wa Mungu kuliko ule ulioashiria mwanzo wake. Unabii uliotimizwa katika kumwaga kwa mvua ya vuli mwanzoni mwa kazi ya Injili utatimizwa tena katika mvua ya masika wakati wa kufunga kwake. Hapa ndipo zile nyakati za kuburudishwa ambazo Mtume Petro alikuwa akizitazamia kwa kusema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha za kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo. Kazi hiyo itafanana na ile iliyofanyika siku ya Pentekoste. Na hivyo mjumbe wa Mungu anatuambia ya kwamba kazi ya Injili haitafungwa kwa maonyesho madogo. Mungu anapoenda kumaliza kazi wakati huu wa mwisho, kazi hii itafungwa kwa maonyesho makubwa kuliko yale yaliyoonyeshwa wakati wa mwanzo wake. Neno la unabii linahakikishwa katika kitabu cha Ufunuo 18, ambapo tunaona malaika anashuka na nuru yake inauangaza ulimwengu mzima. Kazi hii ya Injili, ndugu zangu wapendwa, itamalizika.
44 wito huo wa ujumbe wa malaika watatu ulivyoanza kutolewa, Roho wa Mungu amekuwa akiendelea kutuma wajumbe wake kati ya watu wa Mungu ili watu wa Mungu angalau wapate bubujiko la mvua ya masika ili kuimaliza kazi hii ya Injili. Na ninataka nikuambie siri, laiti watu wa Mungu wangelipokea bubujiko la mvua ya vuli mapema tu mwa utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu, sasa hivi tungekuwa tumekwisha kurudi nyumbani. Nimesema nini? Nimesema nini? Nimesema nini? Tungekuwa tumekwisha kurudi wapi? Nisikize vizuri. Unajua watu wanafikiri kwamba Yesu anasubiri sheria ya Jumapili itangazwe ulimwengu mzima ndipo aje kuchukua watu wake. Hapana. Neno linasema Injili itakapohubiriwa ulimwengu mzima ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Miaka 1888. Wale wanaofuatilia historia ya mambo ya unabii wanaelewa vizuri kwamba sheria hiyo ilipelekwa mpaka bungeni mwaka 1888. Na tayari nchi yote ya Marekani ilikuwa imeshapitisha katika level ya majimbo. Lakini Mungu akaangalia na kuona watoto wake hawako tayari, akashikilia pepo. Ule upepo haukuvuma. Watu walikuwa tayari wameshaanza kupelekwa magerezani. Ikiwa unafuatilia historia ya kanisa utajua ya kwamba watu walikuwa wamekwisha kuanza kupelekwa magerezani kwa uvunjifu wa sabato ya siku ya kwanza ya juma. Lakini Mungu akaangalia akaona watu wake bado hawajawa, akazuia pepo zisivume. Na hivyo upepo ule, sheria ile haikuenda mbali bungeni, na hali ikapoa kwa wakati ule. Na hivyo sio kwamba Mungu anasubiri sheria ya Jumapili. Sheria ya Jumapili in fact ipo tayari kwenye vitabu vya nchi mbalimbali. Kwa taifa la Marekani ambapo tunajua ndipo itaanza kulazimishwa, ipo kwenye majimbo yote. Na kwa taarifa yako, kasome sheria ya kazi ya Tanzania uone inaitambua siku ipi kama ni siku ya mapumziko. Wangapi wameshawahi kusoma sheria ya kazi ya Tanzania? Oh, hamna. Mimi nimeshawahi kuisoma. Inaitambua siku ya kwanza ya juma, Jumapili, kama siku ya mapumziko. Na kama ni mfanyakazi utaijua, unajua kwamba ukifanya kazi Jumapili unapata double overtime, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu inahesabika kama siku kuu. Kwa kufanya kazi, mfano kufanya kazi sikukuu labda Christmas, Sabasaba, na kufanya kazi Jumapili, kisheria unataka ulipwe sawa, double overtime. Kwa nini? Kwa sababu sheria inaitambua Jumapili kama siku ya nini? Ya mapumziko. Kwa hiyo hatusubiri sheria iwe kwenye vitabu, tayari ipo. Kitu ambacho hakijatimia kwenye unabii ni ulazimishwaji wa sheria hizo. Wangapi tunaelewana? Hicho ndicho bado. Na Mungu ameshikilia pepo. Ameshikilia pepo kwa sababu gani? Kwa sababu anakuangalia, anakuona haupo tayari, na anatamani akupatie muda wa kutosha ili uwe tayari, ujazwe na Roho Mtakatifu.
Mwaka 2017 kule Marekani lilifanyika jaribio lingine. Rais wa Marekani kipindi kile alikuwa anaitwa Donald Trump. Yeye katika kampeni zake aliahidi kuondoa ukuta kati ya serikali na dini. Kule Marekani kuna sheria ama kuna badiliko linaitwa Johnson Amendment. Hiyo sheria ndiyo inahesabika kama ukuta kati ya serikali na dini. Unajua, taasisi za dini zimekatazwa kuchangia kwa namna yoyote kwenye mambo ya kisiasa. Taasisi za dini zimezuiliwa kuonekana zinaonyesha upendeleo fulani kwa kiongozi fulani wa kisiasa. Na sheria ipo kule Marekani inaitwa Johnson Amendment. Taasisi yote ya dini itakayokiuka masharti hayo na kuanza kujihusisha na mambo ya kisiasa itakuwa inavunja hiyo sheria, na kwa kuvunja hiyo sheria itakuwa inaondolewa uhuru wake wa kutokulipa kodi, tax exempt status. Sasa Trump wakati anaingia madarakani aliwaahidi Wakristo wa Marekani ya kwamba atakapoingia Marekani ataiondoa hiyo sheria ili Wakristo wawe na nguvu katika serikali yake. Kwa wale wanaosoma unabii wanajua ya kwamba ukuta kati ya dini na serikali ukiondoka, kitu gani kinakuwa kimetokea? Kitu gani kinakuwa kimetokea? Hakuna wanafunzi wa unabii hapa. Kitu gani kinakuwa kimetokea? Sisikii. Ukitokea sasa muunganiko huo unaitwaje? Sanamu ya mnyama. Kwa sababu mfumo wa mnyama ndio wa kuunganisha serikali na nini? Na dini. Na hivyo unapoondoa muunganiko, unapoondoa ukuta kati ya serikali na dini, unakuwa umetengeneza mfumo kama wa mpinga Kristo, mfumo wa dini kuendesha serikali. Sanamu ya mnyama. Sasa 2017 katika sheria mpya ya kodi ambayo sasa hivi ndiyo inaendesha Marekani, liliwekwa pendekezo la kuondoa hiyo Johnson Amendment. Lakini Mungu akaangalia tena watu wake, akaona hawako tayari. Na pendekezo hilo, sheria ile ya kodi ikapita, lakini kipengele cha kufuta Johnson Amendment hakikupita. Mungu akakuangalia, akaniangalia, akaona bado hatupo tayari. Ndio maana siku ya kwanza niliwaambia kila kinachotakiwa kuwepo kwa ajili ya final confrontation, kwa ajili ya pambano la mwisho kipo tayari, isipokuwa tu watu wa Mungu ndio hawapo tayari. Na Mungu anapowaangalia anatamani aone badiliko katika maisha yao, ili awajaze Roho Mtakatifu, waimalize kazi, waende nyumbani. Jumbe wa mtunzi wa somo hili anaandika, anasema jumbe za malaika hawa watatu ni jumbe zenye wito muhimu wa uharaka wa utume. Kazi inaonekana kutokuwezekana ya kuufikia ulimwengu kwa Injili. Anasema itawezekana tu kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Changamoto ya utume wakati wa mwisho ni sawa na changamoto ambazo kanisa la awali la Agano Jipya ilikabiliana nazo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ahadi ya Roho Mtakatifu ilitolewa kwetu kwa namna ile ile ilivyotolewa kwao na Yesu katika Matendo 1 fungu Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi pia na Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa kupitia katika uwezo wa Roho Mtakatifu, kanisa la Agano Jipya lilikuwa na mguso mkubwa kwa ulimwengu wa wakati huo. Maelfu ya watu walimkubali Kristo kama Masihi na kubatizwa. Na hivyo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kazi iliyoonekana kubwa iliwezekanika. Na watu waliokuwa 120, kanisa la awali lilianza na watu 120 tu, likaongezeka kwa maelfu mpaka wakaitwa wanaoupindua ulimwengu, kwa sababu hawakuwa na siri nyingine zaidi ya ujazo wa Roho wa namna gani? Sasa ngoja nikusomee nukuu hii halafu nikuambie. Katika Testimony to Ministers ukurasa ule wa 507 anaandika mjumbe wa Mungu. Nikusomee kwanza hii ya Early Writing ukurasa wa 71, anasema, naliona kuwa wengi walikuwa wanapuuzia kufanya matayarisho yanayohitajika sana, na walikuwa wanatazamia mbele katika wakati wa kuburudishwa wa mvua ya masika ili kuwafanya wafae kusimama siku kuu ile ya Bwana na kuishi mbele zake. Lo, ni wengi jinsi gani naliona katika wakati ule wa taabu, wakiwa hawana kimbilio, walikuwa wamepuuzia matayarisho yaliyohitajika. Kwa hiyo hawakuweza kupokea lile burudiko ambalo wote wanatakiwa kulipata ili kuwafanya wafae kuishi mbele za Mungu aliye mtakatifu. Mjumbe wa Mungu anatuambia alionyeshwa, anaona, akaona watu wakati ule wa taabu ambao walipuuzia maandalizi wakati huu wa amani, walipuuzia kutafuta karama ya Roho Mtakatifu wakati huu wa majuma ya uamsho, hao walipuuzia kufanya mambo yaliyo muhimu katika maisha yao ili wafae kusimama mbele za Bwana. Walikuwa wanajipa moyo ya kwamba muda bado upo, muda bado upo, bado Mungu anaendelea kushikilia pepo, tukisikia tu mambo yanakaribia, basi nitaanza kuwa serious na Mungu wangu. Walikuwa watu wa namna hiyo. Neno linatuambia watu wa namna hiyo waliachwa na wakabaki na maombolezo makubwa. Anasema katika Testimony to the Minister ukurasa huo wa 507, ni wale tu wanaoishi kulingana na nuru walio nayo watakaopewa nuru kubwa zaidi. Isipokuwa tunakuwa kila siku katika kudhihirisha tabia halisi ya Kikristo kivitendo, hatutaweza kutambua udhihirisho wa Roho Mtakatifu atakapojitokeza katika mvua ile ya masika. Inaweza kuwa inaonyesha moyoni mwa wale wanaotuzunguka kila upande, lakini sisi hatutaweza kuitambua wala kuipokea. Maana yake nini? Maana yake kama hatutaweza kuitambua, wale watakaokuwa wameipokea tutaanza kuwa wapinzani, sababu hatujaipokea na wala hatujaitambua. Kwa hiyo kitakachobaki tunakuwa wapinzani wakubwa wa Injili. Ndugu zangu wapendwa, ili utume uwe na nguvu, ili utume uwe na matokeo, ili utume ufanye kazi yake, ni lazima wale wanaotumwa kwanza wapokee badiliko katika maisha yao, wafae kusimama mbele za Bwana, na ndipo kazi yao itakuwa na matokeo makubwa. General Conference wana programu inakuja ambayo kwa maoni yangu mimi ninaona itautikisa ulimwengu huu. Wana program ya Vitabu vya Pambano Kuu takribani nakala bilioni 2. Wangapi wamesikia programu hiyo? Watu wa SALASALA hamfuatilii mambo yanayoendelea duniani. Programu hiyo imeshapigiwa kura na imeshaanza utekelezaji, na vitabu hivyo vitaanza kutolewa kuanzia mwakani. Ni programu mwaka 2023. Kwa hiyo ninategemea kama mambo yakienda vile walivyopanga, Great Controversy ndio kitakuwa kitabu cha utume mwaka 2023 na 2024. Great Controversy, Pambano Kuu kwa ukamilifu wake, sio tafsiri ya ufupisho bali ukamilifu wake. Nakala bilioni 2. Nakala bilioni ngapi? Duniani sasa hivi tuna watu bilioni 7.8. Tuseme mpaka mwaka 2023 kutakuwa kuna watu bilioni 8. Katika hawa watu bilioni 8, watoto wanaweza kuwa bilioni ngapi? Hivi nyumba moja inaweza kuwa na watoto wangapi? Wawili, watatu, wanne, si ndio? Watoto wanaweza wakawa wengi kuliko watu wazima, si ndio? Si ndio? Kwa katika bilioni 4 watoto, katika bilioni 8 tuseme watoto ni bilioni 5 duniani. Kwa watu wazima tunaweza kusema ni bilioni 3. Vitabu wanatoa nakala kwa kila lugha duniani bilioni ngapi? Hivi unadhani hii dunia itabaki hivyo ilivyo, vitabu vyote hivyo vikiingia katika mzunguko? Watakuwa wanauwasha moto usio wa kawaida utakaopelekea kukamilishwa kwa kazi ya Injili duniani. Mnisikilize vizuri watu wa Mungu. Projekti hii kubwa iliyopangwa na kanisa la ulimwengu ina potential, ina uwezekano wa kufikia kila kiumbe aliyepo katika sayari hii dunia na ukweli wa ujumbe wa malaika watatu. Hakuna nyumba katika dunia hii itakayokosa kitabu hichi. Na hivyo programu hiyo, ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema, ina uwezekano mkubwa, ina potential wa kuimaliza kazi ya Injili. Na mambo mengi makubwa kwa dunia yetu hii, ukiangalia hiyo timeline, mambo mengi, matukio mengi yanayoendelea kuandaliwa yanakwenda kufikia kilele chake, ama tuseme yanaanza kutokota kuanzia wakati huu. Na hivyo unagundua ya kwamba programu hiyo sio viongozi ndio wameipanga, ila ni Mungu ndio amewaongoza kuipanga. Na kama Mungu ndio ameongoza kuipanga, maana yake Mungu anakwenda kufanya kitu kisicho cha kawaida katika dunia hii. Swali ambalo ninakuuliza jioni ya leo, je, utakuwa miongoni mwa watakao kwenda wakati huu wa mwisho kufikisha ujumbe huu wa malaika watatu? Kwa sababu Mungu hatabaki akiendelea kuahirisha, kuahirisha, kuahirisha. Itafika wakati kuna watu wataachwa na Mungu ataenda na wale walio tayari kuimaliza kazi yake. Swali, je, utakuwa sehemu ya wabeba nuru wa mwisho? Je, utakuwa sehemu ya watakaosimama katika dunia hii na kupeleka kazi ya Mungu katika kila kiumbe? Kwa sababu uinjilisti wa mwisho Katika dunia hii ni uinjilisti wa mtu kwa mtu na uinjilisti wa vitabu. Ndio uinjilisti wa mwisho. Usifikiri kwamba tutaendelea na mikutano ya hadhara. Ni nchi chache tu duniani ndio zimebakisha fursa hiyo. Nchi nyingi hawana. Hata Afrika tu, nchi nyingi hawana fursa hiyo. Zambia tu hapo, Zimbabwe I mean, hawaruhusiwi tena kufanya mikutano ya hadhara. Uinjilisti wa mitandaoni nilikwisha kuambia tangu siku ya kwanza, sheria zimebadilishwa. Na hivyo hatutakuwa na fursa huko pia. Fursa itakayobaki ni ushuhuda wa maisha yako, nyumba kwa nyumba na vitabu. Ndio maana programu hii ya vitabu bilioni 2 ikazaliwa, kwa sababu matukio yote yanaenda kufunga njia zote za uinjilisti isipokuwa hizo ambazo haziwezi kufungwa. Swali, mimi na wewe tutakuwa sehemu ya hao wabeba nuru wa mwisho? Ili tuwe sehemu yao, ni lazima tuandaliwe tangu sasa. Ni lazima tuutafute uzoefu huo tangu sasa. Na yako mambo kadhaa ambayo lazima mimi na wewe tuyafanye ikiwa tunatamani kusimama mbele za Mungu. Na mambo haya yako mambo 6 ambayo ikiwa tunahitaji bubujiko la Roho Mtakatifu ni lazima tuyafanye. Mambo mangapi nimesema? 6. Jambo la kwanza, bidii katika maombi. Tuliliangalia sana siku ile ya kwanza, tukaona bidii katika maombi. Mungu anatutaka tuwe na bidii katika maombi. Na hivyo nitasoma nukuu moja tu. Anasema inawezekana tumekuwa na kiasi fulani cha Roho wa Mungu, lakini kwa njia ya maombi na imani tunapaswa kutafuta daima kujaza zaidi Roho. Hatutafaa kitu kabisa. Anasema haitafaa kitu kabisa kuacha juhudi zetu tusiposonga mbele kama hatujiweki wenyewe katika msimamo wa kuweza kupokea mvua ya awali na mvua ya masika, basi tutapoteza roho zetu na uwajibikaji utakuwa mlangoni petu. Kwa tusilizike kwamba tunaitwa Wakristo wa kawaida kawaida, tunaonekana tu watu wa Mungu, tunakuja kanisani, tunafanya mambo yanaonekana ya dini. Mjumbe wa Mungu sasa tusiishie hapo. Lazima tupande, tukue kila siku, tupande, tukue, tukue kuelekea kutafuta kujaa zaidi na zaidi na zaidi kiwango cha Roho Mtakatifu. Lazima tuwe na bidii katika maombi kiasi cha kwamba maombi yawe kama pumzi ikitoka katika kinywa chetu. Kwenye shida tunaomba, kwenye raha tunaomba, mchana, usiku, asubuhi tunaomba. Maombi yawe maisha yetu, yawe mtindo wa maisha yetu. Tusiombe tu kwa matukio, tusiombe tu kwenye mikutano. Maombi yawe sehemu ya maisha yetu, kwa sababu ahadi tunazo ya kwamba maombi ni ufunguo katika mkono wa imani wa hazina za mbinguni. Na watu wa maombi, tuna msemo huu mzuri, watu wa maombi, watu wa nini? Wenye nguvu, watu wenye nguvu, watu wa nini? Wa maombi. Fanya majaribio mwaka huu, ninakuchallenge. Mwezi huu wote wa kwanza, fanya majaribio, kuwa na bidii katika maombi. Alafu mwezi wa kwanza utakapoisha, upime katika mizani uone, je, umebaki vile ulivyo au umesonga mbele? Lazima utaona kuna rapid badiliko la haraka katika maisha yako, kwa sababu utakuwa umemsogelea zaidi Kristo Mwokozi. Kwa jambo la kwanza nimesema tunatakiwa tuwe na bidii katika nini? Maombi. Jambo la pili, tunatakiwa kushirikiana na mbingu kukamilisha Anasema mvua ya masika itakuja na mbaraka wa Mungu utajaza kila roho iliyotakaswa na uchafu wa kila namna. Ni jukumu letu leo kuisalimisha mioyo yetu kwa Kristo ili tuweze kutayarishwa kwa ajili ya wakati wa kuburudishwa wa kuwako kwake Bwana, tukiwa tumefaa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ilionyesha kuwa ikiwa watu wa Mungu hawafanyi juhudi yoyote kwa upande wao, bali wanangojea tu burudiko lije juu yao kuwaondolea maovu yao na kusahihisha makosa yao, ikiwa wanategemea hilo kuwatakasa kutokana na uchafu wa mili na roho na kuwafanya wafae kushiriki sauti kuu ya malaika watatu, basi wataonekana kuwa wamepungua. Burudiko au uweza wa Mungu utakuja juu ya wale tu waliojitayarisha kupokea kwa njia ya kufanya kazi ambayo Mungu amewaagiza kuifanya, yaani kujisafisha nafsi zao na uchafu na mwili na roho, huku wakiutimiza utakatifu katika kicho cha Mungu. Kwa ni lazima tuwe na bidii kama tulivyosoma juzi katika Waebrania 11:14, lazima tuwe na bidii katika kutafuta utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa kila mtu lazima awe na bidii katika kushinda dhambi, sababu ndio kikwazo pekee kinachozuia mbaraka wa Mungu katika maisha yako, dhambi. Na niwaambie ndugu zangu wapendwa, maisha tunayoishi, tunaishi kwenye pambano. Pambano hili lina kanuni. Moja kati ya mambo ambayo ni kikwazo kikubwa kupokea bubujiko ni dhambi. Na wengi sijui nitumie neno kwamba hatujui maana ya toba. Wengi tunaenda kumwambia Mungu atusamehe dhambi huku tukiwa hatuna kusudi za kuacha hizo dhambi. Ninaeleweka nikisema hivi? Yaani